Vipi, kuna tatizo? Na imani mimi na wewe tumetoka mbali sana. Naamini kutakuwa na tatizo. Naomba unifuate tuongee. Recho, ni muda mrefu sasa tangu mahusiano yetu yalipoanza, na sijawahi kukuona katika hali kama hiyo. Naomba uniambie tatizo ni nini?
Salmini, unajua mimi nakupenda.
Najua hata mimi pia nakupenda Recho,
Shida sio mimi. Salmini, wazazi wangu hawakupendi wewe.
lakini Recho, bado nipo njia panda, sijaelewa unamaanisha nini. Naomba uniambie Recho.
Mimi mwenzi umetolewa posa.
Recho, ni masikio yangu ama?
Umetolewa posa, natakiwa niolewe.
Naomba unisikilize mpenzi, nakupenda sana na tumewekeana ahadi nyingi katika maisha yetu, lakini kuna msemo unasema kwamba mkubwa hakosei hata siku moja. Mi naamini kuna kitu ambacho wazazi wako wamekiona kwa huyo mtu ambaye wamekutafutia, na kuna kitu ambacho kwangu mimi wamekikosa, ndio maana wakachukua maamuzi kama hayo. Nakupenda sana Recho.
Kwa kitu kimoja na wazazi wangu wewe.
Hapana, mi nakupenda sana Recho.
Sasa kwa nini unasema hivyo wakati ngali unajua mimi nakupenda?
Shikamoo.
Mimi nakupenda. Mimi sitaki kuolewa. Sitaki kuolewa mwenzie, mimi nakupenda Salmini, usiniache. Usiruhusu babangu akaniozesha kwa mwanaume mwingine.
Lakini sawa Recho, mi nitajua cha kufanya.
Kijana, hebu njoo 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 njoo.
Shikamoo mzee.
Sina shida ya shikamo yako. Mimi ni mtu mbaya sana. Nishawahi kufanya matukio haya kipindi cha nyuma, kabla wewe hujazaliwa. Hivi nikuulize swali, ushawahi kuona mtu akichinjwa?
Hapana.
Sasa endelea na upumbavu wako.